Ni timu ambayo mimi mwenyewe binafsi naiogopa kutoka moyoni. Naiogopa Mtibwa kuliko Simba, Azam wala Singida, kwa sababu ni timu ambayo ina vipaji vingi na ndio timu ambayo inaotoa wachezaji bora kila misimu. Na toka under 20 huko watu wanapandishwa, ni watu ambao wenye uwezo mkubwa. Tusipoangalia makosa tunayoyafanya haya mara kwa mara, tutakwenda kuadhibiwa. Nimpongeze Djigui Diarra, ndio mtu pekee mpaka sasa hivi anayefanya Yanga ibaki na unbeaten.
Usiniambie.
Ndio nakwambia ukweli.
Bila mabeki.
Mechi ya zidi ya Yanga, zidi ya Simba ile, aliokoa karibu hatari tatu za maana. Zidi ya Azam vile vile kuna hatari za maana kama mbili mpaka tatu kaokoa. Jana tayari yao kashatokwa, Bakari kwenye mbio ndo kama hivyo kashazidi waketi. Haya, kabakia peke yake yule. Yule jamaa akikaa golini ni sawa sana mabeki wanne mpaka watano. Kwa hiyo nipongeze sana uongozi kwenye usajili wa huyu bwana. Tukija tukisikia kaumia Diarra, mama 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 mama. Hey.
Yanga bakuli.
Aya ya ya. Tunarudi kule. Maana tulipotezaga goli tatu pale Azam Complex dhidi ya Singida Black Stars. Tukamfukuza Gamondi. Sasa hivi tusisubiri mpaka tufungwe. Tukisubiri kufungwa hatimaye tunaanza kushikana mashati wenyewe kwa wenyewe. Tukiona tatizo kuna mahala kuna vuja, ni muda sasa hivi ni wa kuziba lile pengo.
Kumbuka wakati anakuja kocha Pedro mlikuwa mnampa maua sana, kocha anajua hivi na vile. Leo hii mechi tatu tu mnaanza kusema bana Pedro hatumtaki. Hii inatokana na nini?
Cha kwanza kabisa mimi naweza nikasema Pedro ndo mtu pekee alofanya mpaka sasa hivi robo finali ya klabu bingwa hatujashiriki.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kwanza kabisa anacheza, ana mifumo fulani hivi ya uoga. Mimi binafsi katika hisia zangu, kama tungemwacha yule Miloud Hamdi yule, mpaka sasa hivi Yanga ingekuwa timu tishio Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Majeraha usingekuwepo.
Majeraha ya ovyo ovyo hayo usingeyaona. Yaani tumebadilisha, kaondoka Hamdi, kaondoka na kocha yake wa viungo. Sawa sawa. Tumeletewa huyu South Africa. Muda wote kumwangalia ni mtu anayepaka paka mablichi naye Bisho Blazameni. Yaani yale mazoezi yake yenyewe tukiyatazama inaonekana ni magumu sana. Yaani haiwezekani ndani ya msimu mmoja au ndani ya mzunguko wa kwanza mechi 15 wachezaji 7, 8, 9 mpaka 10 wote majeruhi. Kuna nini ndani yake?
Fanya rotation ya kikosi mara kwa mara bwana.
Sasa ndio maana nasema hivi, kama rotation ya kikosi haifanyiki basi kocha hatufai. Kwa sababu hivi mfano kama Sure Boy ameweza kuipeleka Yanga kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho 2021 kwenda 22. Na ndio kiungo pekee Afrika Mashariki na Kati mwenye heshima yake. Mimi simuoni mtu akumweka nje Sure Boy. Kwa nini unashindwa kumtumia?
Kweli
Why Sure Boy anakaa nje katika timu kubwa kama klabu ya Yanga? Kama mnamuona hafai, mwacheni akacheze huko sehemu nyingine.
wakati
Faridi Maliki Musa. Farid Mussa Maliki huyu tunamzungumzia hapa. Sasa hivi baada ya kujenga msikiti wake Chamazi, baada ya kucheza mpira sasa hivi amekuwa imamu tu wa msikiti. Hatumuoni kucheza. Yaani hata mechi ndogo ndogo tuonyesheni mchezaji wetu yuko wapi, hamfanyi hivyo vitu. Sasa wewe kocha gani kila siku watu wao wao? Tumesajili watu 30. Why kila nyakati wachezaji ndio wao, kila siku wao wao hao hao hao, hawabadilishi chochote. Ndio maana watu wanaumia, kwa sababu hata wewe hapo ulipo sasa hivi, mfano kama tunanunua na wewe ni gari, mfano wake nakutolea. Na magari mengine ndani hapo, kila siku ya Mungu unapelekwa ndefu tu. Tena upumziki, ufanyiwi service yoyote. Lazima uchoke, ifikie hatua rotation iwepo. Kuna nafasi ukizitazama unasema kweli hizi zina shida. Lakini mfano kama Sure Boy na uwezo wake, sioni kama kuna sababu ya kukaa nje baada ya watu wengine kupata majeraha. Au Faridi Musa Maliki ana uwezo wa kucheza winga yoyote, iwe ya kushoto iwe ya kulia, mpaka namba 10 mpaka namba 8, namba zote anamudu hizo. Huyu mtu yuko wapi? Taarifa ya watu majeruhi kama hao mimi sijaiona. Majeruhi wote tumeorodheshewa, tumewaona. Hawa wachezaji wetu wengine wako wapi? Dennis Nkane mpaka leo hii mmempeleka TRA, lakini ana uwezo mzuri yule bwa mdogo kuliko hata hao mnatotea watu wengine, hata kuwataja tutakuja tunaonekana tunawachambua sana. Yaani kuna watu wamekuja katika hii
pengine tuseme Yanga ndio mmeshaumaliza mwendo, sasa hivi ni zamu ya Simba.
kumaliza mwendo, naweza nikasema hapana, na ndio maana tunapiga kelele. Tumecheza mechi 15 mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili kama tutachanga karata zetu vizuri, na imani kabisa tutakwenda kuchukua ubingwa wetu kwa mara ya 5 mfululizo.
Ndio.
Swala la kutuambia sijui kuna watu wanatufanyia figisu kufanyaje, kwani sisi bado tuchukua ubingwa mara 4 mfululizo? Tulitumia njia gani? Njia ambazo wanazifanya wao kutufanya sisi tusiende mbele, na sisi basi tupite njia hizo hizo. Kwa nini wao watuweze sisi tusiwaweze? Kwa hiyo ifike nyakati tuambiane ukweli. Tunapaswa kuipambania hii timu Kwa nguvu zetu zote. Tusisubiri mpaka tudondoke. Kama kuna mahala tayari umeshaona hapa tunakwenda nje ya mazingira yao, tuambizane hapa acha, hapa fanya, hapa hivi. Kwa hiyo unakaa muda wote, oh, tunaonewa, tunaonewa. Tunaonewa nini bwana? Hii klabu ya mpira. Hii sio ile sio bendi ya taarabu ambayo utasema watu mtenda mcheza muziki mazingira mengine yaendelee. Wachezaji wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza, kwa hiyo kila mtu mpe nafasi, rotation iwepo. Tuwaone wachezaji wote waliosajiliwa wacheze. Sio kila siku wale wale bwana. Ndio maana majeruhi hayaishi kila nyakati bwana.
Fikiri chaguo la Allan Okello sio sahihi kwa upande wa Young Africans.
Allan Okello ni mchezaji ambaye mimi binafsi namkubali kupita maelezo, kwa sababu siwezi kuamini mchezaji atoke Kenya, Uganda akaja Tanzania hii akafeli. Sijawahi kuona. Yule Balinya alokuja hapa kipindi kile ilikuwa Yanga bakuli, Yanga ungaunga mwana, lakini Okello mpaka sasa hivi amekuja katika hii klabu amekuta huku chini kuna viungo wazuri wa kumkabia na anafanya vizuri mpaka sasa hivi. Allan Okello kwa takwimu zake mimi binafsi namkubali na amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Allan Okello ni best katika usajili ambao uliofanyika dirisha dogo. Allan Okello na nampa tiki yule unasema Depu, na ndio striker pekee mpaka sasa hivi katika ligi hii ya Tanzania mwenye magoli 6. Sio Azam, sio uko Simba Sports, hakuna striker hata mmoja ameweza kumfikia Depu. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, kijana kama yule amekuja katika msimu huu, mimi nalia tena na kocha wa viungo na kocha mkubwa, ikiwezekana watembee. Hii timu mngemwachia yule Mzambia tu, mbona ilikuwa safi?
Kaka, msimamo wa Yanga upo wapi? Wengine mnamlalamikia kocha, wengine wanasema bana tunahujumiwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Msimamo wenu maalum upo wapi?
Mimi nikwambia kitu kimoja, naongea mimi kama Chief Kizenga.
Ndio.
Msimamo wa wanayanga tuliokuwa wengi ni kupiga kelele, lengo kuu ni kuipambania klabu yetu iweze kusogea. Sehemu tunayokwenda tunaiona haiendi sawa, tunaisema. Bodi ya ligi, TFF, tuwapigie kelele tunavyoweza, hawana msaada wote dhidi yetu. Ni sisi wanachama na mashabiki pamoja na viongozi wetu tukae chini pamoja tuone tunakwama wapi. Hawa bodi ya ligi na TFF sisi kwetu hata tuseme tuwashambulie, wanatusaidia nini? Huu sio muda wa kumshambulia wale Skalia wala bodi ya ligi wala TFF. Mpira ni mchezo wa wazi unaoonekana uwanjani. Sawa sawa. Kwa kikubwa kilichokuwepo hapa, wanayanga ambao wanaosema si bodi ya ligi na TFF ndio watu wa kuwashambulia, mimi naona nyewe kama ni watu mliochanganyikiwa tu. Sio kweli bwana.
Wanayanga wamechanganyikiwa.
Bodi ya ligi haiwezi kuishambulia. Wanayanga wanaoishambulia bodi ya ligi na TFF, hawa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Huwezi kuishambulia bodi ya ligi na TFF. Wale kazi yao ni kupanga ratiba na ratiba ifuatwe. Haya, ratiba zao wamezipanga kama zilivyo. Tumwambia kila baada ya masaa 72 timu atakuwa kucheza. Wanalalamika, kuna malalamiko wamesema eti oh, tumecheza baada ya masaa 68 baada ya kutoka kwenye mechi dhidi ya Azam. Kwa nini mechi na Azam? Kwa nini msingeoma mechi za saa 12 jioni ili mpate muda wa mapumziko mnaoyasema? Tusitake kuanza kuwashambulia bodi ya ligi na TFF. Wanafanya mambo yao kwa usahihi, wanapanga ratiba kwa usahihi na nawapongeza. Waendelee kupanga ratiba vizuri kabisa.
Chifu Kizenga, kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba majeruhi wamekuwa wengi ndani ya kikosi cha Young Africans. Vipi kwa upande inaweza kuwa ni sababu?
Sababu kubwa ya majeruhi kwa wengi, naweza nikasema ni kocha wetu wa viungo. Kama kocha wa viungo unashindwa kulainisha kikosi na kuangalia mazoezi haya sasa hivi ni mepesi kwa ajili ya siku mbili au siku moja, mazoezi haya sasa hivi ni mepesi kwa ajili ya mchezo huu kwenda mbele. Hii ingekuwa inasaidia. Sababu kubwa ya majeruhi ni kocha wa viungo anatuchanganya. Yaani kama itawezekana huyo kocha wa viungo atupishe pamoja na yule kocha mkuu. Yaani ukiangalia kabisa ni wote ambao kila nyakati benchi la ufundi la Yanga ni kubwa sana pale. Yule Mzambia yule Mwafrika nina imani kabisa yule ana power kuliko hata, ni mzuri kuliko hata kocha mwenyewe Pedro. Kwa sababu hii timu before kabla ya kuja Pedro aliondoka kocha mkuu pale kwenda hiyo timu ambayo anaijua mwenyewe kwa mkataba wake baada ya kuvunja. Mbona ilikuwa inaenda vizuri tu? Tungemwachia hii timu Mzambia, ila sisi Afrika Mashariki na Kati tumelogwa na ngozi nyeupe. Kwa nini tusiwaachie wenye ngozi nyeusi timu zetu waendelee kuzipeleka mbele? Hii ligi ya Tanzania ni ligi ndogo sana na ni ligi ambayo ina uwezo mkubwa kama tutaamua kuwaamini vijana ambao waliokuwa katika mfumo mzuri, mambo yanakwenda. Mimi yule kocha Mzambia kusema ule kweli ambaye kaitwa msaidizi su namba 2, yani ningependelea sana yule naye kocha namba 1. Hawa wazungu timu wenu waende makwao bwana, kwa watuchanganya sisi.
Bwana, pengine kutokana na performance ya Simba ya hivi karibuni, unaona Young Africans mwisho wa msimu ikichukua taji?
Simba hawana performance yoyote iliyokuwa nzuri.
Ndio.
Nikwambie tu ule ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwanza hiyo ndio timu pekee mpaka sasa hivi sijui kama ipo katika ligi hii ya Tanzania.
Naweza nikasema kama hivyo.
Unasema
Ndio timu pekee mpaka dakika hii sijui inachezaga kama ipo kwenye ligi ya Tanzania. Na nilichokisikia kama timu zipo 15, ile ya 16 unazungumzia wewe sasa hivi imepumzishwa huko, ipo likizo.
zipo timu 16 bana.
Kwa muda wake ukifika mtaiona uwanjani.
Timu gani?
Kwa hiyo performance yake yoyote inazungumza. Yaani Simba Sports kama ameshindwa kuifunga Yanga ile, ndio basi tena.
Kwani Yanga ile ndio Yanga mbovu eh?
Yaani katika Yanga ambayo imechumpu kupita maelezo ni hii ambayo tuliopitia msimu. Yaani tulipitia kipindi kimoja kigumu ambacho hakielezeki. Yaani kama wameshindwa kuifunga Yanga ile ambayo muda wote mipira ya backup mipasi inaenda nyuma zidi ya ule kocha Pedro sijui, ndio pale isingekuwa katika mfumo huo.
Yanga bila Pacome. Yanga bila Pacome.
Lakini kihalisia sasa hivi tukitazama mambo zinavyozidi kwenda mbele, Simba ni timu ya kawaida. Sema tu inabebwa na mazingira ya mifumo ya hizi timu kuletea mambo yasiyokuwa na msingi.
Yanga inabebwa, Simba inabebwa na mazingira.
Simba inabebwa na mazingira ya ulonzi. Ukiangalia mechi zao zote hakuna mechi hata moja ambayo huoni katika mifumo kwenye ukamata wa watu kumwagia madawa viwanja. Mpaka sasa hivi Zanzibar watakuwa karibu milioni 500 mpaka 600 kwa karibu viwanja vya watu. Wameenda Singida wamefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwa jinsi wamechagua kupita njia ile, naona wanafanikiwa.
Konya mtake kufanikiwa.
Sasa tukiingia kwenye mfumo wao, tukianza kuamini uchawi, ndio pale tunapoanza kupigana magumi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kama unaona uchawi dili, wewe mwana Yanga upote ulipokuwepo unaamini uchawi una nguvu, na wewe kaungane, fanya uchawi. Kama unaona labda bodi ya ligi na TFF sio inafanya na mambo haya siende, haya toka nende kafanye unachoweza kukifanya wewe ili timu yetu ipate kwenda sawa. Mimi nachoweza kuwashauri ni kitu kimoja. Kwa sasa hivi kila mmoja afanye kitu ambacho anaona yeye ana imani nacho, ili timu yetu irudi kwenye mfumo mzuri. Timu yetu inapotea, tuipambanie.